Niliambiwa life ya kambo ni smart, nami nika work smart ili ni join juu nilikuwa na smartphone. Nilikuwa admitted, then nika admit ku work hard cause was the only way to make me hardcore in this environment of bedrock. Nilipewa key ila sikujua ilikuwa key ya life yangu. Niliingizia pale Kilimanjaro cause kula njaro ndio zilikuwa vako zangu. Tulikuwa wanne ila sikujua mbona, but I later realized that nne huwa naleta tatu na tatu huwa naleta nne. Tulianza kusocialize juu tulifanya sociology, nayo socialization was the only way to make us know where the hotel was. Oguna was the place. Alitujenga fiti kama wasee wa mjengo, tukawa na vitambi hadi ungeshindwa kwani si ula units. Chapo beans was our daily menu cause we came in peace. Nayo sauce ilinishinda juu ya society. Nilipenda hiyo life ila sikujua confirmed keeps on changing juu wazae walianza kutuma doles huku wakinishow niwe mless. 10 to 10 rule ilini keep safe juu ya security. Pia I was weak at flighting. Nilijimaintain pale Edrom huku wenzangu wakiroam. Nilishindwa ku overcome temptation cause I was away from the temple. Nilimseduce Paris tukadate for a while ila akanishow I will perish cause I started cheating her. I later realized that mapenzi ni ya wenyewe. Hii ndio ilikuwa revelation ya life yangu pale hostel.